Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika darsa ya jana tulikuwa tumeanza unwan nyingine mpya katika mambo ambayo yanaipambanua shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu, annaha tuqimu salawati al-khams. Mwanamke wa Kiislamu anasimamisha swala tano, anaswali swala tano. Tulisoma maudhui haya mwisho mwisho mwa darsa kwa haraka, na leo tutaanzia hapo katika darsa yetu ya leo, kwa maana tutarudia tena kipengele hiki. Fahiya tuqimu salawati al-khamsi fi awqatiha la tulhiha an iqamatiha fi mawa'idiha shawaghilul baiti wa a'ba'il umumati waz-zawjiyya idhi as-salatu imadu ad-din man aqamaha faqad aqama ad-dina wa man tarakaha faqad hadama ad-dina wa hiya afdalul a'mali wa ajalliha kama bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama fi al-hadith alladhi rawahu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama ayyul a'mali afdal qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ayyu qala birrul walidain qultu thumma ayyu qala al-jihadu fi sabilillah. Tusome tena kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuqimu as-salawati al-khamsi fahiya tuqimu as-salawati al-khamsi fi awqatiha la tulhiha an iqamatiha fi mawa'idiha shawaghilul baiti wa a'ba'il umumati waz-zawjiyya idhi as-salatu imadu ad-dini man aqamaha faqad aqama ad-dina wa man tarakaha faqad hadama ad-dina wa hiya afdalul a'mali wa ajalliha kama bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith alladhi rawahu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala Sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ayyul a'mali afdal? Qal as-salatu ala waqtiha. Qultu thumma ayyu? Qal birrul walidain. Qultu thumma ayyu? Qal al-jihadu fi sabilillah. Tayib. Nukta nyingine katika mambo yanayompambanua mwanamke wa Kiislamu ni mwenye kusimamisha swala tano. Fahiya tuqimu salawati al-khamsi, mwanamke wa Kiislamu anasimamisha swala tano fi awqatiha, katika nyakati zake. La tulhiha, hayampumbazi, an iqamatiha, kunako kuisimamisha sala, fi mawaidiha, katika nyakati zake zilizoainishwa. Shawaghilul bait, majukumu ya nyumbani hayampumbazi. Muda wa sala ukifika, yale majukumu na shughuli za nyumbani zote zinasimama. Inatekelezwa kwanza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumewahi kusema huko nyuma, ukitaka kujiweka katika sehemu iliyo salama, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, simamisha kila kitu, swali kwanza. Madamu wewe huongojei kuswali jamaa, acha mambo mengine yote, swali kwanza. Ukiwa huu ndio utaratibu wako, utakuwa salama siku zote. Utaswali kwa wakati, inakupa nafasi ya kuswali swala za sunna, ukaswali faradhi kwa wakati, na baadaye ukaendelea na mambo yako mengine. Lakini ukizembea kuiswali pale inaponadiwa, na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallama ameieleza swala kama vile sunanul huda, ni sunna za uongofu, ni njia za uongofu. Ukitaka kuongoka basi swali swala kwa wakati wake. Kwa hiyo yasikushughulishe majukumu na shughuli za nyumbani, wa a'bail umumati, na majukumu ya umama. Ninyi ni akina mama, majukumu ya kuwa mama mnayafahamu. Na kweli ukiyaendekeza majukumu ya umama utajikuta siku zote swala zako unaswali yani ni za kubahatisha bahatisha. Aidha kama sio za kubahatisha, utajikuta unaswali kama vile kuondosha lawama, na wengi wanaswali hivyo. Yaani naswaliwa swala haraka haraka kama vile tu nimemaliza wajibu niendelee na mambo mengine, au muda umekwisha kuacha, kwa hiyo unapambana na muda, unakimbizana na muda ili uweze kuswali. Kwa hiyo swala hiyo haina natija, kwa sababu haina utulivu ndani yake, haina khushui, haina mazingatio, inakuwa ni swala tu ambayo ni jamida, la ruha fiha. Wa abail umumati, na majukumu ya umama, wazaujia, na majukumu ya ndoa. Kwa hiyo hapa yametajwa mambo matatu: shawaghilul bait, a'baul umuma wa a'ba'uz zawjia. Shughuli za nyumbani, majukumu ya umama na majukumu ya kuwa mke. Na matatu haya kwa kina mama wengi ndio yanawafanya swala zinatoka katika wakati wake, ndio yanawafanya swala zinaswaliwa tu kama vile kufidia fidia tu ili mradi uondoe dhima. Na swala ya namna hiyo haina natija. Ziko hadithi labda tutakuja kukutana nazo huko mbele pengine. Hii swala tunayoswali katika vitu ambavyo inabidi mfahamu. Tunaona hata swala za jamaa mathalan msikitini tunapanga safu nyuma ya imam, tunakwenda kwa takbira ya imam, tunarukuu pamoja, tunaitidali pamoja, mpaka imamu akitoa salamu tunamaliza pamoja. Lakini katika maajabu ya swala, matokeo na natija tuko tofauti. Yani lau tungelikuwa tunaonyeshwa mathalan msikiti kama huu umejaa, tumeswali pamoja, Muda mmoja, swala moja, nyuma ya imamu mmoja. Lakini matokeo, malipo, natija, thawabu za ile swala tumetofautiana. Najua kwa nini tumetofautiana? Kwa sababu yuko ambaye mwanzo wa takbiratul ihram Allahu akbar kasafiri, katoka ndani ya swala. Kama ni mfanyabiashara kaanza kuuza biashara zake, mpaka imamu anatoa salamu ndio anatanabahi kama swala imeisha. Huyu ameambulia tu mazoezi ya kuinama na kuinuka, hana thawabu hata moja kwenye swala yake. Na yuko ambaye anaingia kisha anatoka, anaingia kisha anatoka, hivyo anapambana. Mara mawazo yanatoka, unaanza kuwaza mambo mengine, mara unarudi katika swala, unarakiz na una concentrate katika swala, mara unatoka tena, hivyo. Tuko hivyo katika kuswali. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, fima maana alhadith, haambulii mtu katika swala yake illa ma aqila minha, isipokuwa ile sehemu ambayo alikuwa makini na swala. Basi kama swala ilikuwa na raka nne, ndani ya raka nne ile raka moja tu ndio ulirakiz ukaelekea katika swala, basi wewe unahesabika kama umeswali raka moja. Kwa hiyo si masala ya mchezo. Idhi salatu imadu dini, kwa sababu swala ndiyo muhimili, ndiyo nguzo ya dini. Man aqamaha, yeyote mwenye kuisimamisha swala, manake akaiswali kwa wakati wake na taratibu zake, faqad aqama ad-dina, huyo anakuwa bila shaka ameisimamisha dini, ameiimarisha dini. Wa man tarakaha, na yule mwenye kuiacha swala. Kuiacha hapa kuna maana nyingi. Kuiacha kwa maana hakuswali kabisa, kuiacha kwa maana hakuijali, anaswali tu vyovyote ili mradi tu kumaliza, kuondosha lawama. Haijalishi ina khushui haina khushui, basi anainama na kuinuka ili mradi amemaliza. Faqad hadama ad-dina, huyu naye anakuwa ameivunja dini. Wahia, na hii swala, afdalul a'mali wa ajalliha. Afdalul a'mali, ndiyo bora ya amali zote, wa ajalliha, na ndiyo amali iliyokuwa tukufu, ni bora na ni tukufu hii swala. Kama bayana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama fil hadithi alladhi rawahu Abdullah ibn Mas'ud, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah zimuendee, amesema sa'altu Rasulallah, mimi nilimuuliza Mtume rehma na amani ziwe juu yake, nikasema ayul a'mali afdal, ni ipi katika amali iliyokuwa bora zaidi, ni ipi katika matendo yaliyokuwa bora zaidi? Qala, Mtume akasema as-salatu ala waqtiha, ni kuswali swala ndani ya wakati wake. Hii ndiyo bora ya matendo yote. Qultu, nikasema kumuuliza yani Mtume, thumma ayu, kisha inafuata ipi katika bora ya amali baada ya swala? Qala, Mtume akasema birrul walidain, ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Tulipeana assignment jana tukatafute wema. Mmeupata wema au tuliacha hapa hapa? Wema ni nini kwa mtu aliyefuatilia baada ya kikao chetu cha jana?
Ni yale yale tuliyoyaongea tu mara ya siku. Wema ni kuacha mabaya, kufanyia kiumbe cha aina yoyote mazuri,
Kwamba wema ni kuacha yaliyokuwa mabaya na kuwafanyia viumbe yaliyokuwa mazuri.
hata wanyama unatakiwa wafanyie wema, maana labda unaona mnyama ana kiu, unampa maji pasipo na kukuomba, yani wewe unampa tu, tayari huo ni wema.
Sawa sawa.
Ni kweli. Kwa hiyo tunaweza tukasema wema ni neno pana sana ambalo halidhibitiki katika baadhi tu ya matendo. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa kaida, kanuni ya kuwa mwema katika jamii. Ukitaka kuwa mwema katika jamii, wafanyie watu yale mambo ambayo wewe ungependa kufanyiwa, na yale mambo ambayo usingependa kufanyiwa usiwafanyie watu, wewe utakuwa mwema. Hupendi kusingiziwa, basi usiwasingizie watu. Hupendi kusemwa, usiwaseme watu. Yani kila chochote ambacho unahisi ukifanyiwa hupendi, basi usiwafanyie watu. Huo ndio wema. Lakini wema katika Uislamu umekwenda mpaka kwa viumbe wote, wanyama au kila anayeitwa kiumbe. Na ndio maana katika Uislamu haukuacha jambo swala la kuyajali mazingira ambayo yamemzunguka mwanadamu katika maisha yake na kutokuyaharibu, swala la kuchunga hisia za watu. Ndio maana ukuta katika Uislamu tumekatazwa mathalan kujisaidia chini ya vivuli vya miti, kwa sababu anaweza kuja mtu anahitaji kupumzika pale akakuta kuna najisi, hawezi kukaa, lakini ataondoka amekereka, na pengine anaweza kaondoka analani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, yaepukeni mambo mawili yanayomwajibishia mtu laana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo hayo akasema ni wale watu ambao wanajisaidia katika vivuli vya watu na njiani. Kwa hiyo birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi, usiwaze kwamba ni kumpa tu pesa. Wema ni zaidi ya hivyo. Na wakati mwingine inawezekana mtu anahitaji tu nasaha, anahitaji tu ushauri, ana jambo limemkaa, amekosa ufumbuzi, hahitaji pesa, anahitaji tu umpe maneno mazuri. Huo ni katika wema. Kwa hiyo wema ni mpana zaidi. Ni jambo la pili katika matendo ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi, birrul walidain. Na jambo la tatu, qultu thumma ayu, nikamuuliza Mtume kisha ni lipi lingine? Kala, akasema aljihadu fi sabilillah, ni kupigania dini ya Allah, ni kupigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo lengo lake ni i'la'u kalimatillah litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni kulifanya neno la Allah liwe juu. Haya ni katika mambo yanampambanua mwanamke wa Kiislamu. Kwa hiyo tupo kwenye pointi moja ya sala. Hadithi imekuja hapa kwa ajili ya kuizungumzia swala na thamani yake na umuhimu wake. Fakra hii au paragrafu hii tuliisoma jana, nimependa kuirudia kwa malengo ya kukazia maarifa, na pengine inawezekana hadithi hii ilikuwa haikueleweka vizuri, ili tuiweke sawa. Katika safha inayofuata maudhui ni yale yale, kwa maana zimefatana hadithi zote zinazungumzia kile kipengele kimoja cha shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu inapambanuka kwa kusimamisha swala tano. Kwa hiyo fungua safha inayofuata, bado anaielezea swala. Dhalika anna as-salata hiya as-silatu baina al-abdi wa rabbih wa hiya an-nab'u ath-thari alladhi yamtahu minhu al-insanu القوة والثبات والرحمة والرضوان، ويغسل به أدرانه وذنوبه وخطاياه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرأيتم لو أن نهرا Bibabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la yabqa min daranihi. Qal fadhalika mathalu as-salawati al-khamsi yamhu Allahu bihinna al-khataya. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Tusome pamoja. Dhalika anna as-salata hiya as-silatu baina al-'abdi wa rabbih wa hiya an-nab'u ath-thari alladhi yamtahu minhu al-insan al-quwwata والثبات والرحمة والرضوان ويغسل به أدرانه وذنوبه وخطاياه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. طيب، متفق عليه. Tunasema katika mambo yanaipambanua shakhsia ya mwanamke wa Kiislamu, kama tulivyosoma hapo nyuma kwamba mwanamke wa Kiislamu anasimamisha swala tano, tuqimu salawati al-khams, anasimamisha swala tano. Hizi swala tano ambazo anatakiwa kuzisimamisha mwanamke wa Kiislamu, tulisema kwa wakati wake, na asishughulishwe na kingine chochote katika wajibu huu wa kusimamisha swala tano. Tukasema kwa kuwa swala tano ndiyo bora ya amali kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakra hii inayofuata bado ni ufafanuzi na upambanuzi wa hii swala. Kasema dhalika anna salata, hii ni kwa sababu swala hiya sila, ndiyo kiunganishi baina al-abdi, kati ya mja wa rabbihi, na Mola wake. Allah ameijalia swala ndiyo inatuunganisha na Allah tabaraka wa taala, ndiyo mawasiliano yaliyopo baina ya mja na Allah ni swala. Na hii swala inavyotakiwa, ilitakiwa mtu akiingia kwenye swala apate utulivu kuliko utulivu anaopata sehemu yoyote ile. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waju'ilat qurratu aini fi salah, Mtume anasema imejaliwa tulizo la jicho langu na moyo wangu ni ndani ya sala. Ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama Idha hazabahu amrun yafza'u ila salah, yakimtinga mambo ya dunia, misukosuko, changamoto za da'wa na mambo mbalimbali, yafza'u ila salah, anakimbilia katika swala kwa sababu ndio pahala pekee anapata utulivu. Ukifikia pahala ukaona ukiwa katika swala unaona raha, mshukuru Allah, ni hatua kubwa sana. Lakini ukifika pahala nafsi haina utulivu hata ndani ya swala, ni hali moja mbaya sana. Yaani unaona kama vile umalize uondoke, utulivu haupo. Ni mtihani mkubwa huo. As-salatu silatun baina al-abdi wa rabbih, swala ni kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Nataka nikupeni mafuhumu kidogo ya vipi swala inakuwa ni kiunganishi baina yetu na Allah, ili tuelewe kwa upana. Swala ndiyo pahala pekee ambapo unasema na Allah kwa kumsifu, alafu unamuomba. Lau hii swala tukisawir katika maneno ya kawaida, tazama mtu anaposema Allahu Akbar, amefunga swala. Maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Kwa hiyo mimi nimesimama mbele ya yule ambaye ni mkubwa kuliko chochote, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha naanza kumsemesha, nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Maana yake inaeleweka, naanza ibada yangu hii kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Himdi zote, shukurani zote, sifa zote ni za Allah mlezi, Mola wa walimwengu na vilimwengu. Inafaa unaposwali uelewe hata hayo unayoyasema unasema nini. Ar-Rahmanir Rahim. Nimesimama mbele ya yule ambaye ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Mafumu yake ni nini? Kama mimi niko mbele ya mwenye rehma, maana yake nataraji rehma zake. Maliki yaumiddin, mbele ya yule ambaye amemiliki siku ya malipo, mfalme wa siku ya malipo. Kwa hiyo lazima ujue umesimama mbele ya mfalme ambaye amemiliki kila kitu mpaka siku ya malipo. Kisha inaingia ahadi na kiapo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Peke yako Mola wangu mimi ninakuabudu, na peke yako Mola wangu mimi ninakutaka msaada. Tukitazama kiapo hiki wengi tunasema uongo. Kwa nini tunasema uongo? Unasema iyyaka na'budu, wewe peke yako Mola wangu ninakuabudu, lakini wakati huo una vitu vyako vingine unavitegemea. Yakikufika mambo unakwenda kwenye kaburi la wazee. Yakikufika mambo unakwenda kutazamiwa mambo yako, lakini wakati huo unamwambia Allah peke yako nakutaka msaada, lakini msaada wako ni katika hirizi. Umepewa hirizi, na wakati mwingine baadhi ya watu hadahumullah anasema maneno hayo, lakini wakati huo ana mambo ameyavaa katika mwili wake, ameambiwa huu ndio ulinzi wako, ndio msaada wako. Kwa hiyo unasema uongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze Mola wangu katika njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alayhim, uniongoze katika njia ya wale uliowaneemesha. Ni akina nani wamefasiriwa katika Qur'an? Minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Unamuomba Allah kuongoze katika njia aliyowaongoa manabii, as-siddiqin wasadikishaji, ash-shuhada mashuhada, as-salihin wajawema. Niongoze katika njia hiyo ya Rabb. Sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim, usiniongoze Mola wangu katika njia ya wale uliowaghadhibikia, wala dhalin, wala usiniongoze katika njia ya wale waliopotea.
Almaghdubi alaihim kwa mujibu wa fasiri za Qur'ani ni Mayahudi. Kwa hiyo Mola wangu niepushe na njia ya Mayahudi. Ad-dallin ni Manasara. Niepushe na njia ya Mayahudi na Manaswara, uniongoze katika njia ya manabii na waja wema. Alafu unasema amin, yani Allahumma stajib, ewe Allah kubali na upokee maombi haya. Lau ingelikuwa tukisoma surati al-Fatiha tunaelewa uzito wa maombi haya, inakuhudhurisha fikra zako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa swala kati yangu na mja wangu nusu mbili. Nusu ni yako, nusu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ukitazama surati al-Fatiha imebeba sifa na himdi kwa Allah, lakini ndani yake kuna kiapo, kisha kuna inahitimishwa na nini? Na maombi. Sasa swala ni kiunganishi kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanasema mwanadamu ana visimamo vikuu viwili, anasimama mbele ya Allah. Kisimamo cha kwanza ni cha hapa duniani tunaposimama katika swala. Kisimamo cha pili ni yaumul qiyama, tutakaposimamishwa mbele ya Allah. Ukikitendea haki kisimamo cha kwanza, kitakupa wepesi katika kisimamo cha pili. Wal aksu bil aks. Usipokitendea haki kisimamo cha kwanza, basi hicho cha pili itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tukitaka wepesi wa kisimamo chetu siku ya kiyama, tukisimama mbele ya Allah, basi tukithamini kisimamo hiki cha kwanza hapa duniani unaposimama katika swala, uipe haki yake. Hiya silatu baina al-abdi wa rabbih, ndio kiunganishi kati ya mja na Mola wake. Wa hiya an-nab'u athari, na hii swala ndiyo chemchem yenye kujitosheleza. Alladhi, chemchem ambayo yamtahu minhu al-insan alquwa, anachota ndani yake mwanadamu nguvu. Swala ndiyo chemchem yenye kujitosheleza ambayo ukisimama katika swala ndani yake unachota nguvu. Wathabata, ndani yake unapata uimara. Warahma, ndani ya swala unapata rehma. Waridwan, ndani ya swala unazipata radhi za Allah. Kwa hiyo mambo mangapi? Nguvu, uimara, rehma na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya swala. Lakini swala akasema wayaghsilu bihi, anaosha mwanadamu kupitia chemchemu hii adranahu, uchafu wake, wa dhunubahu, na madhambi yake, wa khatayahu, na makosa yake. Anaosha mwanadamu uchafu, madhambi na makosa ndani ya swala. Kwa hiyo kumbe swala miongoni mwa faida zake nyingi ni utakaso wa madhambi. Lau ingelikuwa hakuna faida nyingine katika swala isipokuwa hii, ilikuwa inatutosha tupupie katika swala, kwamba ni pahala ambapo unasafisha madhambi yako. Fa'an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema. Anawauliza masahaba, na mtume alayhi salatu wasalam alikuwa katika namna ya ufundishaji wake anafundisha kwa njia ya maswali na mifano, kwa sababu inamfanya mtu aelewe kwa wepesi.
Anasema Mtume, araaitum, mwaonaje, lau anna naharan, lau kwamba mto, bibabi ahadikum, upo mlangoni mwa nyumba ya mmoja wenu. Araaitum, mwaonaje, lau anna naharan, lau kwamba mto wa maji, bibabi ahadikum, upo katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu, anaoga katika mto huo, kulla yaumin, kila siku, khamsa marratin, mara tano. Yani ukitoka tu mlangoni unakutana na mto, unaoga mara tano kwa siku. Akauliza Mtume, hal yabqa, je itabakia, min daranihi, katika uchafu wake, shay'un, chochote? Je, atabakiwa na uchafu wowote katika mwili wake? Huyu ambaye anaoga mara tano kwa siku atabakiwa na uchafu? Qalu, masahaba wakasema, la yabqa min daranihi, haitobakia chochote katika uchafu wake. Qal, Mtume akawaambia, baada ya kuwapigia mfano huu, sasa Mtume anawafafanulia maana ya mfano, asema fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ndiyo mfano wa swala tano. Huko kuoga mara tano katika mto ndiyo mfano wa swala tano, kwa sababu tunaswali swala tano za fardhi. Kama ambavyo huyu mwenye kuoga mara tano katika mto hatobakiwa na uchafu, kadhalika mwenye kuswali swala tano kwa siku, la yabqa min daranihi shay'un, hakuna uchafu wowote utakaobaki katika mwili wake. Fadhalika mathalu salawati alkhamsi, huo ndio mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, anafuta Allah, yamhu Allahu, Allah hufuta, bihinna, kupitia hizo swala tano anafuta nini? Alkhataya, makosa. Kwa hiyo kumbe swala miongoni mwa faida zake ni kufutiwa madhambi. Na hadithi ni nyingi mno katika mlango huu wa kuelezea fadhail za swala tano, ni nyingi sana. Kuanzia pale mtu anaposhika udhu, akitawadha vilivyo kama alivyotawadha Mtume sallallahu alayhi wasallam, anafutiwa madhambi yale makosa madogo madogo. Lakini kama anakwenda kuswali msikitini, kila hatua anayoipiga anafutiwa madhambi na kunyanyuliwa daraja. Lakini akiingia msikitini, muda ambao anasubiri swala, anahesabiwa yuko katika swala, madamu kinachomzuia kutoka ni swala. Akiswali kama hivyo, anafutiwa madhambi yake mpaka anatoka mtu ni msafi. Kwa hiyo ibada ya sala ni katika vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea kama utakaso. Katika Qur'ani Allah Jalla wa Ala anasema, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hakika swala tabia yake inamkataza na kumzuia mtu na machafu na maovu. Sasa linakuja swali la msingi, mbona sisi tunaswali lakini hatujaachana na machafu na maovu? Kwa hiyo utakuta kwamba sio kila swala inaweza kumzuia mtu na maovu na machafu. Ni swala ipi? Ni swala ile ambayo Allah tabaraka wa taala amewasifu watu wake pale aliposema katika surati al-Mu'minun, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Bila shaka kwa hakika wamefuzu na kufaulu waumini wale ambao katika swala zao ni wanyenyekevu. Kwa hiyo sisi swala zetu zimekosa khushu'i, ambayo ndiyo uti wa mgongo wa ibada ya sala, ambayo ndiyo inautengeneza moyo. Swala ambayo inakupa ladha wewe mwenye kuswali unaona raha. Sisi tumekosa hiyo, illa man rahima Allah, isipokuwa wachache waliorehemiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tuielewe swala katika sura kama hiyo, kwamba ni ibada maalum ambayo Allah ametuwekea kwa lengo la kunyanyua daraja zetu, kwa lengo la kutufutia makosa, kwa lengo la kuzitengeneza nyoyo, kwa lengo la kutupa fursa ya kusema naye Allah tabaraka wa taala kila wakati. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu swala, ilikuwa ikiingia time ya swala anaona umefika wakati wa kustareheka na wakati wa raha, akimwambia muadhin wake Bilal ibn Rabah, arihna biha ya Bilal, tustareheshe, yani aadhini kwa sababu umeingia wakati ambao nafsi zinapata raha. Ni muhimu tupambane tufikie level hiyo ya kuona raha katika ibada yetu ya sala. Kwa hiyo nifanye majumuisho kwa kusema katika mambo yanampambanua mwanamke wa Kiislamu, tuqimu salawati al-khams. Mwanamke anasimamisha swala tano kwa wakati wake, hakubali kushughulishwa na chochote kunako ibada hii ya swala. Kwa nini? Kwa sababu anatambua kwamba swala ndiyo muhimili wa dini. Mwenye kusimamisha swala tano dini yake itasimama, na mwenye kuziacha swala tano dini yake ameivunja mwenyewe. Lakini swala Allah Jalla wa Ala ameijalia ndiyo kiunganishi baina yetu na yeye, na ameijalia Allah Tabaraka wa Taala swala ni sababu ya utakaso wa makosa yetu na madhambi. Haya kwa ujumla wake ndio ambayo tumeyagusa katika darsa yetu ya leo. Nafikiri leo sitokuwa na mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa kuwa nafasi au fursa bado iko, kama kutakuwa na jambo ambalo aidha limekupita haukulielewa au linataka ufafanuzi zaidi katika kuweka sawa ufahamu, basi fursa ipo, mtu anaweza akauliza. Naam.
Yaani kitu kwa darasa kuuliza unasoma kwa wakati wake. Sasa mathalan mtu mimi nina njaa. Unaweza kusema tu ngoja nikisali nikimaliza sitaswali. Kwa hiyo hapo pia
Njaa iliyozungumzwa ambayo inaweza kumfanya mtu kuacha swala ni ile njaa ambayo yani imepetuka kiwango, yani njaa ya hali ya juu kiasi kwamba anaweza mtu kupoteza hata uelewa wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoizungumzia hiyo. Yani kimekuja chakula, nafsi inatamani, huwezi kuvumilia kumaliza hivyo. Lakini tofauti na hivyo si swala la kuendekeza, manake hadithi hii imeeleweka vibaya kwa baadhi ya watu. Tuleni kwanza bana, hata swala huwa inaahirishwa kwa sababu ya chakula. Chakula ni muhimu, kula ni muhimu. Hivyo watu wanakula, wakimaliza kula wanaunganisha na story hapo, pengine inawezekana na usingizi ukapita, alafu swala ndio imepita hivyo. Sio hiyo, ni ile njaa ambayo yani kama hakula yushaku ala alhalak, kwamba anaweza akaangamia hivyo. Kwa hiyo anaweza mtu akaichelewesha swala alafu akala kisha akaswali.
na mwingine swali sema mtu ambaye
Naam.
atakayetoka nyumbani kwake kwenda msikitini, Allah anamlipa ujira na thawabu kwa ajili ya sisi tunaosalia nyumbani.
Je, ninyi mnaoswalia nyumbani, nyinyi mna mengi sana ya kupata thawabu. Takupa kisa kimoja. Siku moja Maskini mafakiri wa Madina walimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na malalamiko yao na manunguniko yao, wakamwambia ya Rasulallah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, ewe Mtume wa Allah, matajiri bwana wametushinda, wameondoka na malipo makubwa. Kwa nini? Wakasema yusalluna kama nusalli wayatasaddaquna wayasumuna kama nasumu wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya Rasulullah, hawa wametushinda, wanaswali kama sisi, wanafunga kama sisi, lakini wao wanalo la ziada, wanatoa sadaka, sisi hatuna cha kutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia katika kuwaliwaza taban, je, nikufundisheni mambo ambayo mkiyafanya mtakuwa sawa nao na hakuna atakaye kushindeni, labda atakayefanya zaidi yenu. Akawafundisha adhkar, tasbihun na tahmidun na tahlil. Wakaliwazika wakaondoka. Kisha baada ya muda wakamwambia Rasulullah, ndugu zetu wamesikia na wao wanafanya kama tunavyofanya. Kwa hiyo lakini bado kuna lile la kutoa, wanatuzidi. Kwa hiyo tukifanya adhkari na wao wanafanya, kana kwamba walikuwa wanataka jambo lao maalum ambalo hawa matajiri hawatolipata, ili angalau waweze kushindana. Na hapa pia inakumbusha ile point niliyosema jana, wenzetu walikuwa wanashindana katika amali za kheri, hawakushindana katika dunia. Na ushindani mzuri ni huo, yani mtu akikushinda katika mambo ya kidunia, we mshinde katika mambo ya akhera. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, ndio pahala sahihi pa kushindana. Mwenzio amewafikishwa katika kheri fulani, basi na wewe utafute amali yako fulani, na iwe ni asiri basi, ili uwe na dhamani kwamba ni amali ya ikhlas. Na hapa nakumbuka kitu kimoja ni muhimu nikiseme. Mnakumbuka kile kisa cha watu watatu waliofunikwa pangoni, wamesafiri. Mtume amewasimulia masahaba kisa hiki, wakiwa katika sahara, katika jangwa, ikanyesha mvua kubwa, ikaja na mafuriko. Hawana pahala pa kukimbilia, wakaona pango, wakaingia ndani ya pango. Kwa wingi wa mvua na maporomoko, likaporomoka jabali fulani, likaja likafunika kwenye mlango wa lile pango. Hawawezi kulisukuma kutoka. Wakadiskasi mle ndani, kila walivyotumia nguvu kuusukuma ule mwamba hautoki. Wakaambizana kwamba hapa kitakachotuokoa ni kurejea kwa Allah kwa kumuomba kupitia matendo yetu mema tuliyoyafanya. Kila mmoja alisema ya kwake, na mwisho wa maneno yake anasema, ya Allah, unajua kabisa kwamba amali hii niliifanya kwa ajili yako, haina riaa ndani yake, nimeifanya kwa ikhlas. Ya Allah, na mimi niokoe katika hili ambalo limetusibu. Ule mwamba ukasogea kidogo, wakijaribu kutoka haiwezekani. Mwingine naye akaomba kwa amali yake ya kheri kubwa ya siri baina yake na Mola wake. Kadhalika mtu watatu naye akaomba, ikafunguka kiasi cha kwamba wanaweza wakatoka. Sasa maana yake nini? Maana yake inatakiwa kila mtu awe na amali yake ambayo ni baina huwa baina Allah, ni kati yake na Mola wake, isiyo na riaa. Iweke nafsi yako pahala pale kwamba lau mimi ningelikuwa ni wanne wao ningetaja nini? Wenzangu wametaja yale walioyafanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah, mimi ni ipi amali ambayo ningeitaja ili tunusurike tutoke? Kama haipo, fursa bado iko, kwa sababu pumzi zipo, na pumzi zetu ndio rasilimali yetu, ndio mtaji. Kwa hiyo lazima utafute amal ambayo ni asiri baina yako na Allah, hakuna mwingine anayejua, ambayo inakuwa kama silaha yako, ambayo utaitumia kama tawasuli, wasila katika maombi yako. Ya Allah, mimi nina jambo fulani nalifanya, unajua kabisa Mola wangu hili nalifanya kwa ajili yako.
Basi na mimi ninusuru Mola wangu katika hili na hili na hili, nifanyie moja mbili tatu. Sasa ninyi ambao mko nyumbani, nirudi katika swali, hamtoki kwenda msikitini, hizi fadhila za kupiga hatua mtazipataje? Jishughulishe na mengine mengi. Sasa abwabul khair fil Islam kathira, milango ya khairi katika Uislamu ni mingi. Lakini tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya swala ya mwanamke ni nyumbani kwake. Kwa hiyo Allah atawalipa kwa sababu hajawawajibishia kwenda msikitini. Lakini ukiswali kwa wakati, muda umefika, umeacha shughuli zako, umeshika udhu, umetanguliza sunna zako, umeswali fardhi, umefanya dhikri, umemalizia na sunna, haya yote unachuma. Na inawezekana pengine aliyeswali msikitini, kwa sababu tunao wengi ambao salamu alaikum salamu alaikum anakimbia, hawafanyi hata adhkari. Sunanu rawatiba hizi ni wachache wenye kufanya. Kwa hiyo yako mengi. Unapokaa kwenye muswalla wako nyumbani kwako, fanya yote ambayo anaweza kuyafanya mtu msikitini na ukampita hata mbali zaidi. Kwa hiyo kama itakuwa ninyi hamkupewa hii, mmepewa mengine, na kama hayo mengine na wengine wanayafanya, ndio mwisho Mtume aliwaambiaje wale mabwana, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kama wamesikia wanafanya na wao, basi hizo ni fadhila za Allah anawapa awatakao katika waja wake, kwamba amewapa cha ziada. Lakini pia abwabu sadaqa, milango ya sadaqa katika Uislamu mingi sana. Amrun bil ma'ruf, nahyun anil munkar, imatatul adha anit tariq na mengine mengi. Yote ni katika milango ya khairi.
Hiyo shehe, huu mlango ndo wanautumia kusema kwamba wanawake hakuna Ijumaa kabisa.
Vipi?
Nimesikia kwenye msikiti mmoja wakasema kwamba wanawake sunna tu wanalazimisha kuswali msikitini, lakini hairuhusiwi kabisa kwa
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, na haya pengine yatakuja katika kitabu chetu tutakachosoma. Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwawajibishia kuja msikitini, lakini kuna hadithi Mtume anasema la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahun, msiwazuie wanawake na nyumba za Allah misikiti, lakini majumbani kwao ni bora zaidi. Maana yake akija msikitini kwa lengo la kupata mauidha, kusikiliza khutba, kuswali jamaa, lakini na mambo mengine pia katika ujio wako msikitini unaweza ukafanya na mengine mengi ya kheri. Ni jambo linajuzu na wala hakuna shaka katika hilo. Ijumaa ni faradhi, sawa. Sasa tazama, swala ya Eid ni sunna, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameagiza wanawake watoke katika majumba yao, katika kwenda katika mswala al-Eid, mpaka hata wale wasiokuwa na tahara pia watoke. Sasa kama kuna msisitizo wa namna hiyo katika swala za sunna, fakaifa siku ya Ijumaa? Kwa hiyo maelezo hayo ya huyo aliyosema hayakuwa sahihi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.